Watukufu tuliohudhuria katika darsa hii, huu ni msafara wa Nabii Musa pamoja na mwalimu wake Khidr. Mashekhe waliopita huko nyuma nadhani washazungumza Khidr ni nani, Nabii Musa ni nani, lakini mimi na kidogo tu nakumbusha hadithi iliyopokelewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja Nabii Musa alisimama akasema, mtu kasimama akamuuliza Nabii Musa, nani mtu mjuzi zaidi, nani mwenye ilmu kubwa zaidi duniani? Nabii Musa akasema mimi. Mungu akamwambia hapana, nenda sehemu inakutana bahari mbili, Majma' al-Bahrain, yuko mja katika waja wetu. Ndio ilivyoanza kisa hiki kwa wale ambao hawakuwepo. Mungu anataka kumuonesha kwamba kuna mjuzi zaidi yako wewe. Kwa hivyo wametoka msafara ndio unaendelea kuzungumzwa, lakini mimi nilipokuika leo nimepewa aya hizi kwamba zishapita huko nyuma. Wantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, hiyo ndio 71. Wakaenda hao wawili mpaka wakapanda katika mashua. Walipopanda katika ile mashua, kharaqaha, akaitoboa. Katika riwaya nyingine nasema yule Khidr kaitoboa ile mashua. Katika riwaya nyingine mapokezi katoa ubao, samaji akawa anapita. Musa akasema qala akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, umeitoboa hii ili upate kuangamiza watu wenye mashua hii. Na gharq maana ni kuzama ndani ya maji. Hakika umefanya jambo ovu. Khidr akamwambia, je, mimi sikukwambia? Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi sikwambia kama wewe huwezi kustahimili na mimi. Maanake mwanzo kama mlihudhuria alivyotataka tufatane pamoja, akamwambia wewe huwezi. Yeye akasema hapana, nitaweza. Akamwambia usiniulize mpaka nikwambie, usiniulize chochote huko mwanzo mpaka nikwambie, wala usinilaumu kitu mpaka nikwambie. Hapa baada ya kutoboa ile mashua, kaanza kumwambia umefanya jambo ovu, mashua ya watu na mashua yenyewe umetupakia bure. Maka walikuwa wafika katika ile pwani, wale watu wa pwani pale wanamjua Nabii Khidr, na tutasema ni mtume au ni wali. Wakasema bwana, watu wa siku wasema hebu tupe lifti katika ile mashua. Wakamchukua, kumchukua bure, alafu akatoboa mashua ya watu. Utastahimili hata wewe? Wewe bwana, vipi bwana? Ndio akamwambia sijakwambia nyuma tulipotoka, ustahimili, usiniulize kitu. Ndio hapo akamwambia qala la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Akasema Nabii Musa kuomba radhi, la tuakhidhni bima nasitu, usinichukulie lile jambo ambalo mimi nimesahau, kwa maana unisamehe, wala usinifikishe katika mambo magumu. Ndio wala turhiqni min amri usra, usinifikishe katika mambo magumu. Haya, msafara unaendelea. Talaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, wakaondoka hao wawili mpaka wakakutana na kijana ghulaman faqatala, akamuua. Sasa ile ndio kubwa zaidi.
Qala qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, akasema Nabii Musa. Yeye kaambiwa asiulize wala asiseme kitu, lakini ili linanyamazika hili. Maanake wanasema wanazuoni wa tafsiri, vijana wanacheza kama watano sita saba pale mpira. Kuna kijana mmoja mzuri sana, handsome boy wanasema watu wa siku hizi, au very handsome. Yule yule Nabii Khidhiri akamsogelea, akamshika kitu kakinyotoa, sio kamkata, kakinyotoa au tuseme kakivuta, akakitupa chini. Pananyamazika hapo. Akaba wewe sasa umesiti. Kwa hivyo anasema talaka hatta idha laqiya ghulaman faqatala, akutana na huyo kijana akamuua, akamwambia qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeiua nafsi tukufu haina dhambi, manake bighairi nafs, bila kosa. Hii bighairi nafs manake bila kosa. Maana mtu huuliwa kwa sababu labda kaua, kafanya hii, huyu sababu yake nini? Ndio akamwambia bighairi nafsi, umeua bila kwamba huyu anastahiki kuuliwa. Laqad jita shay'an nukra, hakika umefanya jambo baya zaidi. Wanasema wanazuoni imra ndogo zaidi, nukra kubwa zaidi, jambo ovu lakini ovu zaidi. Yule bwana akamwambia qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabr, wewe sikukwambia hutoweza kusubiri na mimi. Sasa wanazuoni wanasema hapa, kamwambia alam aqul innaka, hapa kwamba alam aqul laka, ile laka huku haipo. Maana yake nini? Kwamba huku mbele mambo ndio magumu zaidi, huku hajambo mwanzo mwanzo ulikuwa unaniuliza, lakini nishakukataza na husikii. Ndio akatilia na hiyo laka, sijakwambia wewe huwezi kusubiri na mimi. Wala in sa'altuka an shay'in ba'daha, akasema Nabii Musa kumwambia Khidr, nikikuuliza jambo baada hili, fala tusahibni, usifatane na mie tena. Hajasema yule mwalimu, kasema mwanafunzi, kama nitakuuliza baada ya jambo hili basi, kwa maana nifukuze. Kad balagta min ladunni udhra, imefika kutoka na mimi na hayana kufanyia. Huo ni udhuru, unafahamu kuondolewa. Hayana kufanyia, inafaa kuondolewa. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, lau Musa alayhi salamu alistahamili asingesema neno hili, akalipata elimu kubwa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema huyu bwana akalistahamili sana, la tusahibni, akalistahimili, akalipata elimu kubwa zaidi ya hili, lakini mwenyewe kishajua kia vikwazo. Baada ya hili bwana usinisamilie, niondoe. Sasa kad balagta min ladunni udhra, kama ulivyokwambia. Fantalaka hatta idha ataya ahla qaryatin, wakaondoka hao mabwana wawili mpaka akafika katika kijiji. Istatama ahlaha, wakawaomba watu wa pale wawape chakula, tumetoka safari, tuna njaa, tusaidieni. Faabau yudhaifuhuma, wale watu wakakataa. Watu wa kijiji wakasema hampati kitu. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamah, katika kile kijiji wakakuta fiha jidaran, kuna ukuta umeanguka.
Ukuta yuridu an yanqadha, unataka kuanguka. Katika riwaya kwamba umeanguka, wameukuta ukuta umeanguka. Faaqamahu, Khidhiri yule akausimamisha. Hawa watu wamewanyima chakula, lakini ukuta wao umeanguka, yule bwana akausimamisha. Nabii Musa akasema, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Naona basi, lau ukalitaka tukalitaka sisi tukalipata ujira hapa, umetunyima chakula, wajengea ukuta, ukaliambiwa kupe pesa na sisi tuna njaa. Haya, mara tatu tena hiyo anajikwaa. Sasa akamwambia hadha firaqu baini wa bainika. Haya, sasa tunaachana. Na mwenyewe ulisema baada ya hili firaqu baini wa bainaka, hapa ndo kati yako na yangu tunaachana, lakini nitakujulisha kila lile ambalo uloliona. Ndio akamwambia saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakujulisha yale yote ambayo ulishindwa wewe kusubiri. Na wanasema huku mwanzo kamwambia hivyo kwa sababu ilikuwa ndio subira mwisho wa lile jambo wa kusubiri. Akamfundisha akamwambia, amma safinatu fakanat masakina ya'maluna fil bahr, ile mashua nilioitoboa ilikuwa maskini wanatarazaki kutafuta riziki katika bahari. Aradtu an aibaha, mimi nikaipasua. Kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, nyuma yao mabwana wao, maana katika kijiji chao kuna mfalme anachukua kila mashua iliyokuwa nzuri anaichukua kwa nguvu. Katika mji wao wale watu ambao nimetoboa mashua yao, mfalme wao anachukua kila mashua nzuri, ndio maana ile nikaitoboa ili isichukuliwe. Mbona ilmu ndio anaambiwa Nabii Musa na Mwenyezi Mungu, nenda huko utamkuta mja wetu ana elimu kuliko wewe. Na wanasema wafasiri, ingawa imeshapita darasa, labda mashekhe walizungumza siku alipokwenda pale Majma al-Bahraini, akaamba utamkuta mja wetu ndo wanze wa msafara. Akamkuta Nabii Khidr kakaa juu ya maji baharini, juu ya maji, hakuna kiti hakuna nini, kakaa juu na akapiga miguu yake hivi, anaupiga ubeche, anakula na yeye kampa mgongo, basi hamuoni. Lakini Nabii Khidr akamwambia, haya kijana, unasemaje? Nakuona umesimama hapo. Haya, kama mimi naangalia huku ninamwambia mtu yuko. Sasa kuna mambo mawili hapo. Kwanza, juu ya maji anakaaje? Ubwabwa huo kwa utoa wapi? Alafu anamwambia mtu yuko nyuma. Mungu yote anamuonesha na Nabii Musa, usiseme tena neno kama hili. Kabla hatujaenda mbele, maanake hatusomi kujua tafsiri, tunasoma kupata mazingatio. Tunasoma kupata mazingatio. Haifai mtu kujigamba wala kusema mimi najua sana, mimi hivi nitaleta vitabu 20, sioni mtu atakayeniweza mie hapa hivi. Abdullah ibn Abbas, sahaba mtukufu, mdogo wake Bwana Mtume sallam, mtoto wa babake mdogo, ndio mtu anayejua tafsiri zaidi duniani kuliko watu wote, kwa sababu yeye aliombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika kichwa akamwambia, Allahumma allimhu ta'wila wa tafasir.
Mwenyezi Mungu mfundishe huyo ilmu na tafsiri zote, akawa bahari katika ilmu hizo. Msikilize anaposema, anasema man qala la adri faqad afta, anayesema mimi sijui basi wewe ndo kafutu. Unaulizwa jambo hulijui usiogope. Anaosema sijui huyo ndo katoa fatwa. Lakini sisi hatuko hivyo, kuulizwa unajibu, na wengine wanatunga mambo hayapo kabisa. Ajabu, na mashehe wengi sana, pengine Dar es Salaam mashehe labda 15 tu, akiwa kwa 50, kila mtu anajua. Kwa hivyo hii ilmu na haya tunafundishwa na Qur'ani. Nabii Musa anafundishwa na hata moja hana alolijua hapa, ambaye sasa nakufundisha ile mashua ya maskini mfalme wao muovu ataiteka, ndio maana nikaitoboa. Tunakwenda la pili. Wa amma al-ghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina yarhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule mtoto nilomuua, wazee wake wawili, kana abawahu, wazee wake wawili ni waumini, fakhashina yarhiqahuma, tunaogopa yule atawabeba awatie katika ukafiri. Maana wale wazee baba na mama wanampenda sana yule mtoto wao. Itafika wakati ataambia nyie wote ingieni katika ukafiri, watatii. Sasa faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khaira, tukataka Mwenyezi Mungu awabadilishie wale wazazi wawili wapate mtoto wa kheri zaidi. Ayubdilahuma rabbuhuma, wabadilishiwe baba na mama, khairan minhu, wapate mtoto zaidi mbora kuliko yule Muislamu. Khairun minhu zakatan wa aqrabu ruhma, mbora zaidi na mwenye huruma zaidi, ndio aqrabu ruhma. Ndio maana yule nikamaliza. Anasema mmoja katika wafasiri, Nabii Musa alisogea akamtizama yule mtoto alipokuwa amefariki, akafunua shati lake hapa, akamkuta kaandikwa kafiri milele motoni. Yaani ndani ya nyama zake, ndani ya nyama imeandikwa hivyo. Sasa ni kwamba ni sawa. Haya, bado jawabu litapatikana, tunaendelea. Kwa hivyo kwanza mashua, ya pili ule ukuta, ya pili huyu mtoto, ya tatu ukuta. Wa amma aljidaru wa kana lighulamaini yatimaini, ama ule ukuta ulikuwa watoto wawili yatima katika mji. Ukuta ule ni watoto wawili yatima katika mji. Wakana tahtahu kanzul lahuma, chini ya ukuta ule kuna mali zao za urithi. Wakana abuhuma saliha, alikuwa baba zao na mama yao watu wema, baba yao mtu mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mwenyezi Mungu amependa wafikie ubaleghe wale watoto wawili. Wastakhrija kanzahuma, na wapate kutoa ile mali yao. Sasa hii rahmatan min rabbika, ni rehma, upole, huruma kutoka na Mola wako. Anasema kwamba kuhusu ule ukuta, anamwambia sikiliza wewe Musa, kuna watoto wawili yatima katika mji, chini ya ule ukuta kuna mali zao za urithi, na wao bado wadogo, na baba yao alikuwa mtu mwema, na Mungu akitaka, ametaka wafikie baleghe, wapate mali yao. Rabbuka yablugha ashuddahuma wastakhrija kanzahuma, itolewe ile kanzi yao, maana mali yao. Hii ni rehma kutoka na Mola wako.
Sasa mahitimisho maneno haya yote anasema wama fa'altuhu an amri, sikufanya hayo jambo la amri yangu, sikufanya kwa utashi wangu. Hili jambo ndio nakuona linahitimisha. Huyu anapika kuua watu, anatoboa mashua, yeye nani? Ina maana kutoka na hapa wanazuoni wanasema si wali, ni mtume. Kuna wanazuoni wanasema Khidhiri ni wali, kuna wengine wanasema mtume, lakini dalili yenye nguvu Qur'ani hii hapa inasema wama fa'altuhu an amri, sikufanya kwa amri yangu, amri ya Allah. Mabwana tupo hapo. Ina maana huyu alikuwa anapewa amri na Mwenyezi Mungu kirohoroho, au Jibril anamjia, huwezi kumuona wewe, anaambiwa hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Mwisho anamwambia haya yote, mashua ile niliyotoboa, mtoto yule niliyomuua, ukuta ule niliosimamisha, haya yote ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama fa'altuhu an amri dhalika tawilu ma lam tasti' alayhi sabra. Sasa hii ndiyo tafsiri yale iliyokushinda yote yote yalokushinda kwa subiri. Sasa huku ukasema lam tastati', wanasema huku ma hapa nini, ma lam tastati'. Mbona hapa hakuna te, kule kuna te. Huku mambo yalikuwa mepesi, hapa mambo yalipozidi ndio akaitoa te. Ndio maana yake unaweza kupata. Wayasalunaka, aya mwisho kwa leo, aya mwisho kwa leo hiyo itasomwa kesho inshallah. Wayasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Ewe Muhammad, wanakuuliza watu huyu Dhul Qarnaini ni nani? Waambie nitakupeni habari zake baadaye. Haya, Dhul Qarnaini huyo alikuwa sio mtume, alikuwa ni mja mwema wali, alikuwa na karama nyingi sana. Akiomba maji yakauka yanakauka, aomba maji yatoke yanatoka chini ya baa ya nani ya ardhi. Watu wakamuuliza huyu Dhulqarnaini ni nani? Na mtume hajibu kama tulivyokuwa sisi. Unaogopa usiambiwe shehe, unaogopa usiambiwe si shekhe, unajibu tu. Mtume kama jambo alijua, anaambia ngojeni wahi. Unaletwa wahi, anatoa fatwa moja, mbili, tatu. Wale Mayahudi wa Madina walikuwa na dasturi kwamba wanaambia Waarabu wa pale Ausi na Khazraji, kama mkitaka kumjua huyu mtume kweli si kweli, muulizeni moja, mbili, tatu. Katika mambo walikuwa wanamtomezea, ya Kiswahili nasema wanamtomezea watu, roho kitu gani, kiyama kitakuwa lini, na huyu Dhulqarnaini ni nani? Haya ni mambo Mayahudi wa pale wamewatuma wale Waarabu wa pale wamuulize mtume, kwa sababu wao wameyasoma katika vitabu vyao Taurati na Injili. Anaambia hili akilijibu basi sio mtume, hili akilijibu mtume. Kwa mfano, wayasalunaka anir ruh, roho ni kitu gani? Wamjia kwa bwana mtume, roho ni nini? Mtume akamwambia nangoja wahi. Upokuja qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min alilmi, hilo ni jambo. Je, kiyama Mungu ndiye anayejua siku gani kitakuja na nini sijui na nini na nini na nini. Jengine ni hili la tatu, Dhulqarnaini ni nani? Wala kwa hajui Dhulqarnaini, lakini wanafundishwa, kamuulize jambo fulani. Hata sisi sasa hivi katika dunia yetu hii kuna baadhi ya watu wanafundishwa, wewe kwani yule shekhe wenu kasoma kweli? Hebu muulize jambo fulani. Wana mmoja anakaa pale na mmoja pale, umetumwa na mtu. Ukijibu si shekhe, ukujibu si shekhe. Sasa unaona, kwa hivyo darasa imeishia hapa, lakini Dhulqarnaini huku mbele zinakuja habari zake, masheikh watakuja wataeleza alipotembea, ni mja mwema na alikuwa mfalme. Tutataja habari zake, ndio atlu alaikum minhu dhikra. Kwa hivyo somo letu hili tutasoma, tunajifundisha kwanza nini? Kwanza adabu, heshima na ilmu ni bahari. Ilmu ni bahari kubwa. Imam Malik, Imam wa Darul Hijra Madina, aliulizwa masala 40, akajibu 38 sijui, mawili ndo akasema najua. Imam mkubwa katika maimamu wetu Malik, Shafi, Ahmad Hanbal na Shafi na Abu Hanifa wane. Imam Maliki ilikuwa likitokea jambo haruhusiwi mtu yote kujibu mpaka ajibu yeye, kwa ilmu yake ilikuwa kubwa. Akaulizwa masala 40 kajibu mawili tu, 38 akasema sisi ukiulizwa utakosa kujibu shekhe, nataka ujulikane shekhe, ukijua vizuri, hujui utajibu, unajua utajibu. Na nimekwambia ni Abdullah ibn Abbas amesema, anayesema sijui huyo ndo kafutu. Sikwambii watu sasa hivi wanajibu mambo ya talaka tatu, wala hajui nini talaka wala matalaka. Umekaa wewe wanasema mke anashtaki mume hajamuona miezi 6 wala hajamuingilia. Ndio imekwisha hapo, hamna kitu hapo, miezi 3 tu shekhe. Sasa sikia kama upuuzi mwana. Tukalikaa tukasaga na miaka 10 tunasoma. Watu wengi nasikia neno hili, hajamuingilia miezi 3, si mke tena. Mimi alinichukua mtu siku moja akanambia, bwana twende nikakuarifishe umjue shemeji yako nyumbani. Tukaenda, akanambia shemeji yako mumewe miezi 3 kamtelekeza, nishamuoa. Nikamwambia ndoa, jua ndoa haisihi. Talaka ni tamko mpaka tama nimekuacha. Sio kama akae miaka 20 wameasiana mke na mume, akaja kafa mmoja wanarithiana. Midhal haijitabu kwa talaka miezi 3. Kwa hivyo tuache kuchukua mambo tu juu juu. Au wanasema Ramadhani hawala anaruhusiwa kupika futari isipokuwa sikoroge uji. Viroja hivyo. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mmepata wapi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.